Kuruhusu zaidi ya goli 26 kwenye mechi 30. Ukija kuiangalia timu kama hiyo unaiona kwamba ilikuwa imepotea muda mrefu. Haya matokeo yalikuwa tunayakemea tangu raundi ya kwanza kwamba huku tunakokwenda tutakuja kugombana na watu ambao ina maana, kwa mfano kama Azam FC ilikuwa tumemfunga, shinda basi dhidi ya Namungo, shinda dhidi ya Kagera Sugar, imeshindikana. Maana yake hao ndo wachezaji wetu ambao sisi tumewasajili na ndo viongozi wetu waliotusajilia. Hii ni alarm kwao kwamba wasione kwamba watu sisi tunafly kama hivi. Mimi nazungumza tu ya CAF Confederation kwamba ni mashindano makubwa, lakini moyoni naumia. Na wasipoangalia mwakani watakuja Mangungu na try again hapo uwanjani. Mimi nazungumza hivyo, yes.
Kwa maana
Na sina wasiwasi. Mimi ni mwanachama, sijui nihitaje kadi yangu, lakini haina haja kwa sababu sio mahala pake. Mwanachama wa Simba Sports ambao na mimi nimepiga kula zangu, japo nilowapigia sio nilowapata. Manake ndani ya viongozi ambao wapo madarakani, baadhi ambao unajua ni wateuliwa au wachaguliwa ambao wanatoka upande wa wanachama, waliokuwepo, mimi kula yangu haipo. Kwa hiyo yote kwa yote waangalie ambaye anafiti ndani ya klabu yetu. Kama hafiti mtu atuachie, sio dhambi, kwa sababu hata Clatous Magori ashaye kuulizwa kwa nini usirudi nani kuwa CEO wa klabu, jibu lake alilojibu ni kwamba yeye ana hesabu kubwa zaidi kuliko kuwa CEO. Maana yake mkabidhi timu kama mwenyekiti wa klabu, pengine anaweza akaipeleka timu pale ambapo yeye anahitaji kuliko ukimweka kuwa CEO. Kwa hiyo haya yote tunayazungumza wameyajenga wao, na tunawaomba kama kuna mtu ambaye hafiti ndani ya klabu atoke, ili na sisi turudi kwenye nyakati zetu ambazo tumezizoea. Yes, mimi nazungumza kwa uchungu sana. Yes.
Mtani wako hivi sasa ana furaha kweli kweli kupitia mchezaji wake Aziz Ki, amekuwa mchezaji bora na mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tunampongeza Sikia Aziz, tunampongeza bwana. Goli 20 ngapi?
21.
21, ala. Ndio umeniambia sasa hivi. Kumbe amefika huko eh. Kajitahidi, msimu bora sana kwake Aziz Ki. Ukiangalia mara ya mwisho mtu kufunga kuanzia 20 goal ambazo zinaendelea tuseme. Ina maana amefunga goli 21. Meddie Kagere na sisi ndo mchezaji ambaye ameweka hiyo historia kwamba goli 21 kuendelea, maana yake achieve kikubwa kuliko ambacho watu wametegemea. Kiungo ambaye ni playmaker akifunga goli nyingi sana kwa msimu ni 10 au 11, lakini yeye ameachieve kikubwa. Tunampongeza kwamba safari ilikuwa ni ngumu. Na pia Fei pia apongezwe kwa sababu ni mchezaji mzawa, kufunga zaidi ya goli 19 kwa msimu mmoja sio jambo dogo. Kwa hiyo yote kwa yote, waliopata kombe tuwapongeze, tuliokosa pia tupongezwe kwa aina yetu kwa sababu tumeshiriki nafasi ya tatu, sio mbaya, pengine ilitakiwa tupate kikubwa zaidi ya hiki. Yote kwa yote tumwombe Mungu ili tugeuke kwenye season ambayo itakuwa ya mafanikio sana kwetu. Yes.
Ndio. Tunaelekea sasa katika dirisha kubwa la usajili. Kuna baadhi ya nyota ndani ya Simba lazima wakatwe ili mradi majembe wapya yaweze kuingia. Ukipewa fagio unaanza na nani wewe?
Na mimi sitaki hiyo neno majembe, manake hata kwenye zile baadhi ya habari ukizisoma mfumania nyavu hatua bongo, hizo ndo mambo ambayo mimi siyataki sasa hivi. Yaani sasa hivi naenda kwa tahadhari sana sasa hivi. Yaani mkali wa magoli hatua da kibabe. Hayo mambo si hatuyahitaji kwa kweli. Tunahitaji viongozi watulize vichwa vyao. Naamini wachezaji ni wengi sana Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi. Wakiingia kama bajeti ipo naamini. Na hasa mimi ninayemzungumzia hapa ni Mo Dewji, akiamua linawezekana. Ameamua miaka 5 iliyopita kwamba narudi Simba na ichukua Simba, tumeona mafanikio yake yalikuwa ni makubwa sana. Sisi sasa hivi tunachokiomba kwa viongozi wetu watulize akili, hatuhitaji wachezaji wa mihemko. Si mtu fulani anamtaka na sisi tunaenda kumchukua. Kumbe pengine ni mkenge tu, ilikuwa hawana hata mpango nao. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Ili uamini kwamba ni kweli, angalia kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili kwa mihemko. Mwisho wa picha unaona kwamba hawana wanachokifanya ndani ya timu. Kwa hiyo tuwaombe kwamba kama wanaenda kusajili wawe na jicho zaidi la scout, kama wana mascout wao, ili si dhambi. Unajua kuna wakati mwingine mtu kwenda kuuliza bwana, ili nifanikiwe nifanyeje, kwa ambao wamefanikiwa. Maana yake unaweza ukatoka hapo na kwenda kwenye safari ambayo sisi tunaikemea kila siku, nusu finali, nusu finali, lakini haijawa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuwaombe wanachama Tuombe mashabiki tuwe na uvumilivu na utulivu ili tuende kuitengeneza timu ambayo iko bora zaidi ya hapa tulipo. Yes.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Yanga hivi sasa wanaimba, wanasema mai wao shirikisho.
Hamna tatizo, haya matusi si ya viongozi. Yaani wao ndo waliotusababisha sisi tunaimbwa mpaka hivi. Tunatukanwa mitaani kwa sababu haya ndo waliotengeneza wao viongozi. Kwa sababu sasa hivi wewe misimu mitatu kombe linapita pale pale linanyanyuliwa, matusi kebei, wanaona, sio kwamba hawaoni. Na mawazo yao pia amelala. Kwa hiyo si tuwaombe bwana tena kwa mara nyingine. Unajua kuna wengine ambao ni wakorofi. Kwa hiyo si hatuhitaji kukamatwa na kutiwa ndani na vitu kama hivyo. Kama wanahitaji busara za wanachama na mashabiki watutengenezee timu. Tuna invest pakubwa sana. Tunasafiri kwenda mikoani, tunatoka Arusha, tunatia pesa kama hivyo, wengine tunahangaika, tunaacha familia zetu kwa ajili tu Simba itufanyie yale ambayo tunayahitaji ndani ya mioyo yetu. Na hilo ni la ushindi. Umeona? Sisi tunahitaji furaha tu. Mtu unaweza ukawa unanunua zaidi ya jezi 5 6 za msimu ili upate furaha, lakini wakati mwingine furaha haiji kwa sababu ya watu wanaweka makundi ambayo hayana mpango wote. Yani makundi ambayo hayana mpango wa aina yoyote. Sisi tunawaomba wakae wajiulize ili tujue kwamba nini tunafanya next season, kwa sababu tushapotea sana. Tushapotea sana, na hata ukiangalia sasa hivi mvuto umekuwa mdogo sana juu ya mashabiki wa Simba. Mechi ya Simba ambayo ipo kwa sasa hivi, hali ilivyo, unaona kabisa hakuna mashabiki ambao wana mvuto ambao wanakuja, ni wale wale ambao kila siku sisi tunakuwepo uwanjani, umeona? Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho ametupa. Hii ni fundisho kwa viongozi kwamba waone kwamba ukitengeneza timu hauhitaji support ya mtu kuja kuwasukuma mashabiki kuja uwanjani, umeona? Kwa hiyo sisi tunawaomba wakae tayari kwa ajili ya kutengenezea timu ambao haitahitaji ushauri au kuwapushi mashabiki kwenda kuja uwanjani. Mashabiki wa Simba wana passion tu kuja uwanjani wakati mwingine. Kwa nafasi ambayo tupo ustahili kuona mashabiki ambao wanajaa uwanjani kama hivi. Kwa hiyo tuwaombe watutengenezee timu yetu ambayo iko bora, mimi naona hiyo. Yes.
Performance ya wachezaji wa Simba waliobakia msimu huu ni wachezaji 6 tu ambao inahitajika msimu ujao waingie. Ayubu Ekedi tunasemekana sio mchezaji wetu, washindani wanavyoweza apambane na golikipa wetu. Zimbwe Junior kwenye timu yetu anatuhusu. Che Malone Fondoh kwenye timu yetu yupo. Karabaka naye anahitajika kwenye timu yetu. Chasambi vile vile anahitajika. Na mzee ni mmoja tu, mzee wa kubaki kwenye klabu yetu. Safari ya watoto mzee akosi. Clatous Chota Chama. Waliobakia wote tutakuja kushikana mashati hapa. Safari yoyote mzee akosi. Lakini waliobakia wengine wote vijana waliobakia, angalia anavyokimbia Zimbwe Junior yuko vizuri, Che Malone Fondoh yuko vizuri, Karabaka yuko vizuri, Chasambi yuko vizuri. Waliobakia wote lazima kwenye maisha, hata mwanao kama afanye vizuri, inahitajika ukatili wa hali ya juu, hata majirani wakilalamika, ukatili wa hali ya juu, viongozi wa Simba inahitajika. Msimu huu tumeona kuna baadhi ya mashabiki wengine wamelala polisi. Msimu ujao mtatupiga kweli viungu. Yaani tupo. Msimu kuna watu walikuwa na stamina, lakini watu wamevumilia. Simba tunapata tabu.
Asante sana.